Babe, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Leo njoo basi ulale nyumbani kwangu, maana tangu siku ulionipa namba yako ya simu sijakutia tena machoni.
Kwa kweli siwezi kuja nyumbani kwako kwa sababu hapa nyumbani nina mgonjwa na siwezi kumwacha peke yake.
Sasa nitakuona lini Alex? Mwenzio nimekumisi.
Siwezi kukuahidi kuwa tutaonana lini, ila subiri hadi mgonjwa apone.
Basi wakati tunasubiri mgonjwa apone, naomba tu tuwe tunaongea kupitia video call ili nione tu sura yako.
Mimi sina smartphone.
Mbona siku ile tulivyokutana nilikuona na smartphone?
Ah, ile haikuwa yangu, niliazima tu kwa rafiki yangu.
Haya, hebu nenda pale kwenye duka la Swahili Smartphone ukachague simu sasa hivi, nakuja kulipia.
Sawa madam, ngoja niende sasa hivi.
Huyu kijana ananiona mimi ni mjinga. Nikimwambia aje kwangu anasema na mgonjwa, lakini kwenye swala la kwenda kuchagua simu kasahau kuwa na mgonjwa.
Mambo vipi dada?
Safi tu, karibu.
Asante. Hapa dukani kwenu mna simu za bei kubwa?
Ndiyo, zipo. Kwani wewe unataka simu ya aina gani?
Sijui aina ya simu ninayotaka, ila nataka simu ya gharama kubwa. Si unajua tena mambo ya fedha.
Okay, nimekuelewa bosi wangu. Ngoja nikuonyeshe simu tofauti tofauti zenye gharama kubwa, alafu utachagua mwenyewe utakayoipenda.
Hebu nitolee kwanza hiyo simu nyeusi hapo niiangalie.
Unamaanisha hii?
Ndiyo.
Hiyo simu iliyodondoka ndio nilokupa uiangalie?
Ndiyo dada, naona imevunjika kioo.
Hapo hakuna namna kaka, itabidi tu uilipie.
Pesa siyo tatizo, kwani inauzwa shingapi?
Hiyo simu tunauza shilingi 1,800,000.
He, mbona mnauza bei kubwa hivyo?
Wewe si ulikuwa ndo unataka simu ya bei kubwa? Sasa mbona unashangaa?
Nilikuwa nakutania tu. Hebu ngoja nimpigie simu mhasibu wangu aje na hiyo hela.
Sawa.
Hello babe.
Halo, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Naomba ukija hapa dukani uje na shilingi 1,800,000. Nimevunja simu ya watu huku.
Kwa kweli siwezi kuja hapo dukani sasa hivi kwa sababu nina mgonjwa hapa nyumbani na siwezi kumwacha peke yake.
Sasa utakuja saa ngapi?
Siwezi kukuahidi kuwa nitakuja saa ngapi. Wewe subiri tu hadi mgonjwa apone.